Sasa hili ni onyo, Katibu Mkuu, na kampuni hizi ambao tumezipa leo mkataba, wakishindwa kutekeleza kwa muda tuliokubaliana, taratibu za kuvunja mkataba zianze mara moja bila kuchelewa, bila kuchelewa. Kwa sababu haya yanayofanyika leo kwa kampuni hizi za nje, wangefanya kule kwao hizi kampuni kwa taratibu zao, sidhani kama hao watu wangebaki salama. Wanatufanyia sisi wa Tanzania kwa sababu wanaona hawa hawana cha kutufanya. Ndio wanayofanya haya. Wanayafanya haya kwa sababu wanaona Watanzania hatutawafanya lolote. Hasa kwa mwingine inalazimika mtu uwe kichaa kidogo ili ufanye maamuzi magumu. Kampuni hizi zikiomba mradi wowote, dokumenti zao weka pembeni mara moja. Mradi wowote zitakazoomba, nadhani Kanyinge mmenisikia. Na taratibu za kuziblacklist kampuni hizi zianze mara moja. Hakuna kupewa mradi wowote na wawe blacklisted, wasiruhusiwe kupewa kazi yoyote katika nchi hii. Nadhani nimeeleweka vizuri. Na sitanii. Sitanii, mnanijua vizuri. Atakayezembea kwenye hili, maelekezo yangu haya, nitamuondoa yeye. Kampuni hizi, kampuni tatu ambazo zimeomba nyongeza ya muda. Katibu Mkuu, tunayo kampuni hii ya Sichuan Road and Bridge Group. Yenyewe ina kazi mbili, Kahama pamoja na Geita. Kahama wako asilimia 48 katika kazi ambayo walipaswa tarehe 21 Februari wawe wamemaliza 2025. Geita wako asilimia 34.7 kwa kazi ambayo walipaswa kuwa wamemaliza mwezi wa pili tarehe 21. Dodoma, China Geo Engineering, kampuni hii iko asilimia 40.56 kwa mkataba ambao walipaswa kuwa wamemaliza mwezi wa pili tarehe 21 2025. Kampuni nyingine ni CRJE Kigoma, wao wana asilimia 47 na walipaswa wawe wamemaliza tarehe 21 mwezi wa pili 2025. Wameomba mpaka mwezi Julai tarehe 21. Na hawa China Geo Engineering wameomba tarehe 19 Mei. Hali kadhalika Sichuan Road and Bridge wamepewa mpaka tarehe 19 Mei wawe wamemaliza kazi hii. Maelekezo yangu Katibu Mkuu, taratibu za kuvunja mikataba hii mzianze mara moja. Taratibu za kuvunja mikataba hii ikiwa ni pamoja na kampuni hizi kurejesha fedha zote ambazo wamechukua kwa serikali, ili tutafute kampuni nyingine itakayokwenda kukamilisha, kwa sababu ninavyofahamu mimi mwezi wa 5 hawawezi kuwa wamemaliza hizi kazi. Si kweli. Kama walishindwa miezi 15 wataweza miezi miwili. Sasa tumekuwa na tatizo hili, na bahati mbaya sana mikataba hii ya miradi hii mikubwa, makampuni ya wazawa wanashindwa kuingia kwa sababu ya taratibu zilivyo ngumu. Wenzetu hawa wana fedha, wanakizi vigezo wakati wa kuomba. Nyaraka zinapendeza sana. Mkiziona nyaraka hamwezi kuwategua kwa sababu zinapendeza kweli kweli. Kila mnachokiomba mtakikuta mule kwenye nyaraka. Lakini ukiingia ndani ukiwapa kazi, wanatumia fedha hizo hizo. Fedha za mradi anakwenda kutumia kwenye mradi mwingine ambao si mradi ule unaopaswa kutekelezwa. Sasa hili hatuwezi kulifumbia macho hata kidogo. Sasa maelekezo yangu Katibu Mkuu, si kuvunja tu mkataba, si kuvunja tu mkataba. Kampuni hizi zisiruhusiwe kupewa kazi tena TARURA kupitia mradi wowote, zisiruhusiwe kuanzia sasa mpaka zitakapokwenda kumaliza mradi huu kwa muda ambao tumekubaliana. Huyu wa Julai, ikifika Julai hajakamilisha, mkataba huu umetenguliwa. Taratibu zianze sasa hivi, kusiwe na nyongeza ya muda mwingine. Kanyeni, umenisikia bana? Hawa walioko Dodoma, ikifika tarehe 19 Mei mkataba huu utenguliwe, taratibu zote zifuatwe bila kuingiza serikali hasara. Maana yake zile taratibu zilizoainishwa kwenye mkataba zifuatwe, na kwa sababu mliongeza muda, maana yake wao ndio wanapaswa kutulipa serikali fedha yote ambayo serikali imetoa. Huyu wa Kahama na Geita, maelekezo yangu, taratibu za kuvunja mkataba zianze bila kuingiza serikali hasara. Maana yake ni lazima walipe fedha zote ambazo serikali imewapatia.